Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kutangaza rasmi kwamba kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati yake na Zuchu, yeye pia ameacha kazi, anaacha kazi pale Wasafi Media. Ambapo anasema wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi nawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho ambayo ni leo Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025 kutakuwa na kitakuwa ni kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Anasema kwamba kesho nitakuja kuwaaga vipenzi vyangu inshallah. Kesho tukutane saa 5 mpaka saa 8. Kwa sababu kwamba uondoke Mashamsham halafu sisi unatuacha na nani? Usifanye hivyo bwana, kaeni kama familia myazungumze. Mbona mambo madogo tu hayo yanazungumzika, msifikie huko. Yakasa pia kwamba ningeshangaa kukosa komenti yako aisee. Kwa sababu kwamba Juma sasa unaondoka, unaondoka nini na wewe ka? Anasema Zuchu atoke Wasafi maana aeleweke, anataka tumuombee ndoa au hataki. Kwamba Zuchu ndo atoke Wasafi maana haeleweki, anataka tumuombee ndoa au hataki, anatuchanganya sana, anatuchanganya sana Zuchu kigeugeu. Kwa sababu kwamba aondoke Wasafi, unajua mchango wake kwenye Wasafi, unajua anaingiza bei gani kwenye kampuni kwa mwezi? Huyo Juma ana faida gani zaidi ya kula mshahara tu? Akaja akasema kwamba Juma mdogo wangu, acha kunipa wazimu, dada yako mie mtu mzima, unaacha kazi, hebu niache nilale bwana, nina mikazi mingi mie. Akasema pia kwamba mmeanza na makeki zenu. Anasema kwamba pumbavu, kiki ya Zuchu na Diamond Platnumz kuachana imepitwa na wakati, sasa mnaleta hii enough. Anasema da Zuchu, anasema si unajizalilisha mwenyewe. Anasema kwamba kulikuwa na ulazima wowote wa kuzungumza kuhusu Fatana na Diamond Platnumz pale Wasafi. Anasema kwamba mahusiano yako ina maana ndio yanamata sana kwenye interview kuliko mziki wako. We Juma, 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 labda uende likizo, nakwambia I'm warning you, au usije ukaacha kazi hapo. How do you expect me to survive without Mbeya? How? Yeye akaja akasema pia kwamba Juma nakupendaga sana, sema unatumika vibaya mno. Kuna siku wanaokutumia watakufanyia haya haya. Wamekuwa wakifanyia wanawake wote wa Diamond Platnumz, bora ajitoe. Anasema kwamba una jina sasa, kuwa creative. Esma na Mama Dangote wao wana vijana ume vyao wametulia tulia. Anasema kwamba ila kila mwanamke wa Diamond Platnumz kwao sio mzuri. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo mshangazi kasema kwa bosi mkubwa, si ndivyo? Yakaja akasema kwamba jo tusafishe meno Juma Lokole, tuendelee na vipindi. Kwa sababu kwamba pole sana, hata mimi hii imeniliza sana. Kwa sababu kwamba bora mwaya umwachie mama mwenyewe mama mwenye nyumba yake aje atangaze mwenyewe. Ashaona wapi mapenzi na kazi vinaenda pamoja. Kwa sababu kwamba Juma umepigwa suspension until further notice na boss. Kwa sababu kwamba Zuchu atafutiwe mshauri, bado ni mtoto WCB, na kwamba bado ni mtoto, WCB ni kubwa sana, awekewe ushauri. Anasema kwamba ila akaunti ni ya WCB, ikiwezekana hata akaunti asiimiliki yeye, apewe mtu mwingine. Anasema kwamba ndo hao wanaposti. Zuchu anaendeshwa na mihemko ya kitoto, alafu lebo ya WCB ni kubwa sana. Ndo madhara ya kuchanganya mahusiano na kazi. Kuwa na mahusiano na msanii wako akacheka, lazima aidekee lebo. Diamond Platnumz alifanya mistake sana kuwa na Zuchu kimapenzi, hata kuja kurudia tena kudate na msanii. Yeye akaja akasema pia kwamba wewe upewe ulinzi aisee. Kwa sasa kwamba Butara alishasema kuwa Zuchu ndiyo kaibeba lebo kwa sasa, na hilo liko wazi, maana nguvu yake ni kubwa sana. Kwa hiyo usitegemee tunu kama hii waipoteze kirahisi, never. Kwa sababu kabisa wanatoa hit song huko, mtoto Abichamzi ndo wakati wake sasa. Anasema kwamba huyu asitubabaishe. Kanatunga nyimbo za mabango kumvumilia, kwamba kanatunga nyimbo za mabango kumvumilia, kusema anaona kama sijui huyu ana maana gani. Yakasema pia kwamba umeongea pointi kubwa sana ise. Diamond Platnumz akifanya makosa kumuoa Zuchu, yani atakuja kujutia maishani mwake pote. Anasema kumjua mwanamke Zuchu, atakuja kujutia maishani mwake pote kumjua mwanamke Zuchu. Anasema kwamba Zuchu anatakiwa ajue hiyo ni kazi. Na juzi walimuongelea Wolper, mbona akuchukia? Anajua hiyo ni kazi. Anasema kwamba ndio kwamba hiyo ndio kazi, ndivyo ilivyo. Na kutomind kwamba na kutomind, alafu kesho anajiombesha msamaha, alafu si yeye Zuchu ndo alienda kuomba wamfanyie kampeni Wasafi aolewe. Anasema sasa anachukia nini? Hawamsemi ila aliomba mwenyewe kuwa wamwambie Diamond Platnumz amuoe, alafu anawashtumu wanamwongelea. Hapana, anakosea sana, atulize hasira zake kila siku yeye tu, hiyo ni kazi, anachukia nini? Anasema kwamba Juma hana makosa ingawa siku zingine anakosea, ila kwa Zuchu hajakosea. Yakasema pia kwamba sasa mbona imekuwa hivyo jamani? Kwa hiyo Zuchu ana nguvu kuliko Juma wetu. Anasema kwamba Juma ukiondoka, Juma wa pale wa WCB hata kwamba Juma akiondoka pale WCB atakuwa ni mtu wa nne kuondoka kwa ajili ya Zuchu. Kwa sababu kwamba dada wewe ni mwanamke hivi, anavomzalilisha Zuchu ni sahihi kweli huyo Juma Lokole? Ingelikuwa ni binti yako ungefurahia? Juma amezidi sana, aache kumsakama Zuchu na mjue kuwa ametongozwa kama ulivyotongozwa wewe. Sidhani kama ataweza kuachana na mpenzi wako, sidhani kama utaweza kuachana na mpenzi wako kisa watu, sidhani. Halafu hii nchi wangapi wanaishi bila ndoa msikitini wala makanisani? Anasema kwamba sio vizuri kumdhalilisha binti wa watu jamani, kila siku kwenye mitandao ya kijamii.